Na mtazamaji, kuna ripoti za kushangaza kutoka kwenye ofisi ya naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua zikisema ya kwamba kuna wafanyikazi wawili kutoka ndani ya ofisi ya Rigathi Gachagua ambao wameweza kufutwa kazi. Na tetezi zinasema ya kwamba wamefutwa kazi kwa sababu hawakuwa wanafanya kazi yao vizuri, na pia wakisingiziwa kuwa wamekuwa wakitoa siri za ofisi ya naibu wa rais Rigathi Gachagua na kuzipeana kwa William Samoei Ruto, ama ule uhusiano wao na William Samoei Ruto wa karibu umewasababisha wao kupoteza kazi yao. Hii ni kumaanisha ya kwamba kuna mambo ambayo yanaendelea pale ndani ya ofisi ya Rigathi Gachagua ambayo Rigathi Gachagua hataki yamfikie William Samoei Ruto, na kwa kuzuia hilo jambo amehakikisha kwamba amewafuta wafanyikazi wawili ndani ya ile ofisi yake ambao walikuwa na uhusiano wa karibu na Rais William Samoei Ruto. DP Rigathi Gachagua fired Deputy Director Public Communication Martha Miano and his personal assistant Ngotho Maina. They have until October to leave. This is quite sad. Presidency is conjoined twins. They deserved better. Their crime was defending President William Samoei Ruto. Mtazamaji, natumai umeweza kuelewa vizuri hapo ya kwamba walifutwa eti kwa sababu walikuwa wanamdefend William Samoei Ruto, na katika ile njia ya kumdefend William Samoei Ruto ni kumaanisha kwamba kuna information ambayo walikuwa wanamfikishia William Samoei Ruto kutoka pale kwenye ofisi ya Rigathi Gachagua. Deputy President Rigathi Gachagua has dismissed two of his top aides, further fueling speculation about deepening rifts within the Kenyan government. The move, which took place on Tuesday, August 20th, saw Deputy Director of Public Communication Martha Miano and Personal Assistant Francis Ngotho Maina shown the door. Both are set to leave office by October 20th, according to termination letters obtained. Kwa hivyo mtazamaji wangu, hawa wafanyikazi wawili ambao waliweza kufutwa kazi kutoka kwenye ofisi ya naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mwisho wa kufanya kazi itakuwa ni tarehe 20 Oktoba. The official reason cited for their dismissal, according to sources, is incompetence. Though insiders hint at a more complex situation, allegations have surfaced that the duo's loyalty to the President William Ruto may have played a role in their ousting, raising eyebrows among political observers. Na mtazamaji, ni kweli kuna utofauti ambao unazidi kushuhudiwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza kati ya William Samoei Ruto pamoja na Rigathi Gachagua, na haswa ndani ya ofisi ya Rigathi Gachagua kumekuwa na mambo mengi ambayo yamekuwa yakiendelea. Hivi majuzi tuliweza kushuhudia vile ambavyo maofisa wa DCI walikuwa kule wakifanya uchunguzi, vile ambavyo milioni 5 ziliweza kutumika ndani ya ile ofisi ya Rigathi Gachagua, akishutumiwa kuwa ni kama zile fedha zilitumika kufadhili maandamano ya vijana wa Generation Z ambayo yalikuwa yakiendelea hapa nchini Kenya. Na sasa Rigathi Gachagua ni kama ameamua kuchukua hatua na kuwafuta wafanyikazi ambao walikuwa ni wachochezi ama wanapeana information kwa William Samoei Ruto, pengine information ambayo, mtazamaji wangu, haikuwa ni ya ukweli. Na mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini nitakuwa narudi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Kabla sijatamatisha, na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo wa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha.